Good, mambo ni yente.
Ni kama matokeo yamekufurahisha.
Yeah, of course, kwa sababu kupata alama moja dhidi ya Ahly sio kazi rahisi, kazi ngumu kweli kweli. Unaona kiasi gani Yanga alipambana leo. Ahly ashukuru, wallahi ashukuru mistake ya Boka, wallahi ashukuru akuwa amekufa hii mechi. Yaani bila Boka kufanya yale mistake yake pale, Ahly akuwa amekufa.
Allan Okello balaa jipya.
Allan Okello aina ya uchezaji wake, ukiwa unamtazama anavyo control mali, anavyopiga pasi, yaani unaweza kusema Lamine Yamal, vua kinyago tukuone mwenyewe. Dogo anajua sana. Yaani anajua na ile quality. Ngoja aendelee kuchanganya. Kuna jana nilikuwa na kwenye mazoezi kule, kwa kuna mechi ya watu wa bara na watu wa pwani. Mwanangu kwa jamaa aliniambia Allan Okello kila anachokionyesha ni asilimia 25 ya kipaji chake. Allan Okello akifika kwenye asilimia 50 anapiga chenga goli hadi goli, asilimia 50 goli hadi goli, pale ana 25, Ahly ulimi unamtoka. Sio kazi rahisi kiukweli, anafanya kazi nzuri, na ukimpongoza Allan Okello ukamwacha Engineer Hersi na GSM tunawakosea pia, kwa sababu wale ndio walomleta. Ni aina ya uwekezaji ambao kwangu mimi nawapongeza sana, hela inaongea.
Unafikiri wananchi walikuwa wapi leo kushindwa kuchukua point tatu muhimu nyumbani?
Mistake. Mistake. Ahly always anatokea nyuma akicheza na Yanga, anasubiri unafanya kosa na kuadhibu, kwa sababu ile Boka alianzishiwa mpira akawa na dash dash, ana dash dash akapiga mpira ukamkosa, Trezeguet akapiga Diarra akaokoa, ikawa kona, ndo Yanga akaadhibiwa. Kwa hiyo unagundua kabisa bila kufanya yale makosa ya kibinadamu Yanga wamfungi. Yaani kwa mbinu za uwanjani Ahly leo kakwama. Kakwama, yani Ahly ogopa, Ahly anaomba Mungu mpira uishi Ahly yule. Yaani kitokea cooling break anasema alhamdulillah. Kiukweli mimi Yanga siwadai. Nimepasua bahari kufika hadi hapa. Hichi nilichokiona I think ndio nilichostahili kukiona.
Kesho ni zamu yako, ni zamu yako Tunis Esperance ambao waliwafunga na naenda kukutana nao tena. Ni tutarajie mchezo wa namna gani?
Kwanza Esperance de Tunis ni miongoni mwa timu mbovu, miongoni mwa timu mbovu kwenye CAF Champions League Msimu huu, yani ukitaja timu mbovu yule ni miongoni mwao.
msimu huu.
Sasa unapokuja mnyama mama we sasa yule ndo una plus, ni miongoni mwa timu mbovu zingine. Kwa kesho ni wafu watazikana, atakayeamka vizuri ndo atakayepata matokeo, lakini on pitch sioni mtu mwenye quality ya kumfunga mwenzie. Kwa kesho atakayeamka vizuri, kama unavyojua timu yangu Mpanzu akiamua kucheza anacheza, na Mpanzu tushaanza kumtoa ile heshima, kwa lolote linaweza likatokea kwa kweli.
Kuna mwamba ndo Clatous Chota Chama karudi.
Mwamba Lusaka anacheza. Anacheza vizuri. Anacheza vizuri sana. Ila ningemshauri tu Mwamba aje update. Kwa sababu pale wachezaji wa Simba wanatembea. Libasa anatembea. Kwa zile panda shuka ikaeka inabidi Chama aje update aendane na mfumo. Kwangu mimi lakini MCHOME. Otherwise atakuwa yaani wa nyuma kwenye matukio muda wote atakuwa nyuma, lakini inabidi aje update aendane na matukio ya mpira.
MCHOME, kile ambacho kimetokea hapa Guantanamo wengi kutegemea ni mara nyingine tena Young Africans anaruhusu goli. Dalili za kugawa utamu zinanukia.
Lile goli kamkumbe kamkumbe bwana, lile goli hata swala mipango. Yaani Ahly mwenyewe hakuamini kama limetokea lile goli. Kwanza lile goli nahisi hata kuna wazee wamechezesha lile goli. Lile goli wazee wamechezesha kwa sababu Ahly alikuwa anatokea nyuma muda wote. Anasubiri Yanga afanye kosa amwadhibu, na makosa yametokea, ndio maana Yanga kaadhibiwa. Ile kona ili bondi zilikuwa nyingi pale chini, yoyote angeweza kuadhibiwa, hata angekuwa Ahly, angekuwa Manchester. Goli alofungwa Yanga, klabu yoyote duniani inafungwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Yanga kusema ameruhusu goli basi ni mgao mtamu wakati kaondoka na alama moja kwenye kundi ana alama 5. Mimi nampongeza kiukweli kwa upande wangu mimi.
Lakini MCHOME, unasema goli la Yanga walilofungwa la kamkumbe kamkumbe, aina ya goli ambalo wamefungwa Yanga ndio ambalo wameshinda wao.
Na Yanga pia kamkumbe kamkumbe, kwa sababu zile ni timu ambazo zinalingana quality. Kwa timu zinazolingana quality hazikupi nafasi ya goli mara nyingi. Lakini ukiangalia Yanga kapoteza nafasi kama mbili au tatu. Kwa upotevu wa nafasi pia umepelekea Yanga kupata isare. Ahly kama kawaida yake ni mtu akipata nafasi goli, lakini unaona leo Ahly hajapata nafasi yoyote ya kwenda kutengeneza goli. Ile ile kamkumbe kamkumbe amepata matokeo. Ashukuru na ashangilie, ni bahati yake pia.